Mara baada ya kushinda kesi yake iliyokuwa kamati ya maadili ya TFF, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ametoa taarifa nzito ya kijembe na kejeli kwa watani wake wa jadi Yanga ambao ndio walikuwa wamemshtaki siku kadhaa zilizopita. Ahmed Ally alishtakiwa na Yanga Sports Club kutokana na taarifa aliyowahi kuitoa iliyokuwa inaeleza kwamba Yanga na Singida Black Stars wameungana ili kuwabana Simba Sports Club na kuwaondoa kwenye mbio za ubingwa msimu huu. Taarifa ya hukumu iliyotolewa na TFF zinaeleza kwamba Ahmed Ally hana hatia yoyote dhidi ya shtaka lililopelekwa na Yanga katika kamati ya maadili, hivyo basi yuko huru kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Taarifa hii imekuwa njema kwa Ahmed Ally ambapo ameibuka na kueleza kwamba ameshinda kesi yake dhidi ya Yanga na kama hawaamini kilichotokea hapa basi waende wakatengeneze kesi mpya. Ahmed Ally ameendelea kueleza kwamba Young Africans hawamwezi kwa namna yoyote ile, haswa kwenye masuala ya kesi za aina hiyo. Hivyo basi wanapaswa kubadili upepo huu wa kuendelea kufunguliana kesi ambazo hazina maana wala uhalisia wa aina yoyote. Young Africans wamegonga mwamba kwenye kesi hii na sasa hawana nia ya kutaka kumuumiza Ahmed Ally, basi wanapaswa kutengeneza mazingira ya kesi nyingine ambayo itakuwa na mashiko tofauti na hii ambayo imegonga mwamba mara baada ya Ahmed Ally kutoa utetezi wake ambao umempa nafasi ya kushinda. Yanga watakuwa wameumizwa na hukumu hii kwa sababu pengine walikuwa wanaamini kwamba Ahmed Ally atakutwa na hatia, atapewa adhabu kali kama ilivyokuwa kwa Ally Kamwe ambaye alilazimika kulipa faini ya shilingi milioni 5 kutokana na kosa la kimaadili alilofanya wiki kadhaa zilizopita.